Watu wa Mungu, kuna watu Mungu akishawabariki, kubali kwamba Mungu wamebarikiwa. Kuna watu Mungu akishawainua, kubali kwamba wameinuliwa. Kuna watu Mungu akishawatanguliza na akishawapaka mafuta, kubali kwamba Mungu amewapaka mafuta na Mungu amewapa hiyo nafasi. Watu ambao Mungu amewabariki na watu ambao Mungu amewatanguliza mbele yako, hekima ni kuungana nao na kuwa rafiki yao, sio kupambana nao na kuwapinga. Kwa sababu huwezi ukashindana na yule ambaye Mungu amembariki. Huwezi ukashindana na yule ambaye Mungu amemuinua. Unaweza ukajaribu kumfanyia fitina lakini hazitafanikiwa kwa sababu hajajiweka kwenye hiyo nafasi, ila ni Mungu amemweka. Unaweza ukajaribu kumpiga vijembe lakini hautafanikiwa kwa sababu mbingu zinampigania, kwa sababu hajajiweka kwenye hiyo nafasi, ni Mungu amemweka kwenye hiyo nafasi. Usiwe kama Sauli. Sauli anajaribu kupambana na kile ambacho Mungu ameshabariki. Sauli anajaribu kupambana na kile ambacho Mungu ameshaamua. Sauli anajaribu kupambana atafute namna ya kumzima Daudi ambaye Mungu alikuwa anamwandaa kuchukua kiti cha ufalme. Lakini Jonathan mtoto wa Sauli alikuwa na hekima na akacollaborate na Mungu na akawa rafiki wa Daudi. Watu ambao Mungu amewabariki na watu ambao Mungu amewatanguliza mbele yako, hekima ni kuungana nao na kuwa rafiki yao, sio kupambana nao na kuwapinga.